Halo, shalom, nakusalimu katika jina la Yesu.
Hello, shalom. I greet you in the name of Jesus.
Ni wakati mwingine tena tunakutana katika ukurasa huu
It is another time, moments that we have met again
tunapoendelea na session hii juu ya uelewa wa rehema za Mungu.
as we are now proceeding in this series of understanding God's mercy.
Na kama ambavyo tulisema katika session hii ya tatu, tutajifunza juu ya namna ambavyo tunaweza kupokea rehema za Mungu.
And as we promised in session 3, we shall learn about the principles on how to obtain the mercies of God.
Hivyo tumeangazia maana ya rehema kwenye kipindi cha kwanza,
Therefore, on the first session, we looked unto the meaning of mercy.
tumeangazia juu ya sifa za rehema za kiungu
We looked unto the attributes of divine mercy
katika ile session ya pili, lakini pia katika sehemu ya tatu tukasema tunajifunza ama tunaangazia juu ya kanuni za kuweza kupokea rehema za Mungu.
unto session 2. But we also said, and we have said that on this session 3, we are looking at the principles on how to obtain the mercies of God.
Hivyo tunaenda kuangazia kanuni hizo,
Therefore, we are going to look unto those principles.
na siku zote katika neno la Mungu tunajifunza kanuni.
And always in the Word of God, we learn about principles.
Kwa hiyo katika andiko ambalo tumejifunza la Isaya 60
So we have learned from Isaiah chapter 60,
mstari wa kwanza 10 na 11 ambao tunaisoma wakati huu,
verse 1, 10 and 11, that we are reading right now,
basi inatuongoza kuweza kujifunza juu ya kanuni za kupokea rehema za Mungu.
so that it can guide us on the principles on how to obtain the mercies of God.
Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza
Isaiah chapter 60, verse 1.
anasema, ondoka uangaze,
The Bible says, "Arise, shine,
kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia,
for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee."
na wageni watajenga kuta zako. Mstari wa 10,
Verse 10, And the sons of the strangers shall build up thy walls,
na wafalme wao watakuhudumu.
and their kings shall minister unto thee.
Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga,
For in my wrath I smote thee,
lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu.
but in my favor have I had mercy on thee.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Therefore thy gates shall be open continually.
hayatafungwa mchana wala usiku,
They shall not be shut day nor night,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
that men may bring unto thee the forces of the Gentiles,
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
and that their kings may be brought.
Hili ndilo neno ambalo Mungu ametupa.
This is the word the Lord has given us.
Tumshukuru Mungu.
Let us thank God.
Baba, asante katika jina la Yesu.
Father, thank you in the name of Jesus.
Ninakushukuru kwa wakati huu, kwa sababu Roho Mtakatifu
I thank you for this moment, since Holy Spirit is with us to reveal the truth in this word.
yuko pamoja nasi kuifunua kweli katika neno hili. Asante kwa nuru yako ya Bwana inayong'aa kuanzia mahali hapa hata kwa mtu huyu anayetutazama, ikawe shwari kuu kupitia kweli yako katika jina la Yesu, amen.
Thank you for your light that is shining from this area, even to the individual watching us. Let it be okay through your truth. In the name of Jesus. Amen.
Naam, tuliangazia background katika kipindi cha kwanza.
And on reflecting from the first session,
Kwa hiyo tunafahamu nini ambacho kilitokea ama kiliendelea kwenye Isaya sura ya 60.
we understand what happens in Isaiah chapter 6.
Na kama ulimisi basi unaweza ukarejea kile kipindi cha kwanza part 1
And if you missed it, you can go back to the session 1
ili kuelewa zaidi juu ya maana ya rehema,
to further understand about mercy,
nini kilitokea kwenye Isaya 60,
what happened in Isaiah chapter 60,
rehema za Mungu zilionekana namna gani kwenye Isaya 60,
how were the mercies of God manifested in Isaiah chapter 60,
sifa za rehema za Mungu kwenye kipindi cha pili tulijifunza.
the attributes of the divine mercy of God.
Kwa hiyo unaweza ukarejea vipindi hivi viwili.
So you might reference back to these two sessions, earlier sessions.
Na wakati huu tunaenda moja kwa moja kwenye kuangalia kanuni ambazo zinatuwezesha kupokea rehema za Mungu.
And now we are going to look unto the principles which can enable us to obtain the mercies of God.
Tunaona taifa la Israeli wakirehemiwa na Mungu,
We see the nation of Israel receiving mercy from God,
na kupitia kupokea kwao rehema,
and through receiving this mercy,
nasi tunajifunza kanuni za kupokea rehema kupitia kwao,
we also learn the principles of receiving mercies through them.
na ndio maana maandiko haya yakaandikwa
And that is why these scriptures were written,
kutusaidia sisi kupata kanuni,
to enable us to obtain the principles,
kutembea katika maisha ya kifalme.
to walk in the life of the kingdom.
Sasa moja ya kanuni ya kuweza kutusaidia kupokea rehema za Mungu
One of the principles which will enable us to obtain the mercies of God,
ni uelewa juu ya rehema za Mungu,
it is the understanding of the mercies of God.
ambacho ndicho kitu ambacho tumekuwa tukikitafuta toka kipindi cha kwanza,
And this we have been discussing from our first session,
kupata uelewa juu ya rehema za Mungu.
gaining understanding about the mercies of God.
Nilikwambia kwamba watu wengi wamekuwa wakiomba juu ya rehema za Mungu.
I've told you that a lot of people are praying for the mercy of God,
Watu wengi wamekuwa wakizungumza juu ya rehema za Mungu,
speaking about the mercies of God,
lakini uelewa ule wa ufanisi haupo juu ya rehema za Mungu.
but that accurate understanding is lacking.
Wakati fulani nilipata kuuliza watu kadhaa,
In a certain moment, I got a chance to ask various people,
umekuwa ukiomba juu ya rehema?
you have been praying about mercy.
Wakasema ndio.
They said yes.
Umekuwa ukiomba nini? Unapoomba rehema unamaanisha nini?
So I asked them, when you are praying about mercy, what do you mean?
Nini unachokuwa unakitaka?
What do you really want?
Kila mtu alikuwa anasema nataka kusamehewa,
A lot of people are saying, I need to be forgiven.
nataka kusamehewa.
I need to be forgiven.
Rehema ni kusamehewa.
Mercy means being forgiven.
Nikamwambia ni sahihi, mko sawa,
And I told them, that's good, you're okay,
lakini unatakiwa kwenda zaidi ya hapo.
but you can do better.
Kama tulivyoona kipindi cha kwanza, maana ya rehema haifungi kwenye msamaha peke yake.
As we saw on the first session, the meaning of mercy, it does not end up in forgiveness.
Tulisema rehema ni kuondolewa jambo ama kuondolewa kosa ambalo listahili adhabu.
We say that mercy, it means your sins are absolved where you were supposed to be punished.
Ulipaswa uadhibiwe, uhukumiwe, lakini ile adhabu inaondolewa.
You were supposed to be punished, to be judged, but that punishment is taken away.
Hiyo ni rehema.
That is mercy.
Lakini tukasema si hapo tu,
But we said not only does it end there,
tukasema rehema pia ni kitendo cha huruma, kutoa msaada.
but we said also mercy is an action of compassion and giving up help.
Unahitaji msaada, lakini hukupaswa kusaidiwa.
You need help, but you didn't deserve to be helped.
Ulipaswa uangamizwe,
You deserved to be destroyed.
ulipaswa uharibiwe,
You deserved to perish.
ulipaswa upotezwe,
You deserved to be destroyed.
lakini hayo yote yanaondolewa.
But all of that is taken away.
Unasaidiwa, unapokea msaada ambao unauhitaji, ambao hukupaswa kuupokea.
You are helped. You receive the appropriate help which you did not deserve.
Kwa hiyo waamini wengi wamekuwa na uelewa huo,
So most of believers have been understanding in that context,
na sio changamoto.
and it is no issue.
Changamoto ni kwamba ukweli walioupata haujakamilika.
The issue is they have obtained half truth.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa kwenye maisha ya mwamini.
There are things which might bring a lot of destruction in a believer's life.
Jambo la kwanza ni ujinga,
One of them is ignorance,
kukosa maarifa kabisa.
lacking of understanding and knowledge.
Hosea 4:16 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea
Hosea chapter 4 and verse 6, it says that my people perish for the lack of knowledge.
4:6. Lakini pia jambo la pili ambalo ni hatari la kumwangamiza mtu
But the second dangerous thing which can destroy someone,
ni kupata maarifa ambayo ni nusu,
it is obtaining incomplete truth,
kupata ukweli ambao haujakamilika.
obtaining incomplete knowledge.
Kwa hiyo ukipata maarifa ambayo hayajakamilika ama ukweli ambao hujakamilika,
So if you obtain incomplete truth or knowledge,
bado uko kwenye hatari ya kuangamia,
you are still in the danger of perishing.
bado uko kwenye hatari ya kutopata haki zako,
You are still in the danger of not getting your rights.
bado uko kwenye hatari ya kutoweza kupata uzoefu wa utoshelevu katika ufalme wa Mungu.
You are still in the danger of not experiencing fully the extent of God's kingdom.
Kwa hiyo kama waamini hatuhitaji tu kupata maarifa nusu,
So as believers, we are not only to obtain half knowledge,
tunahitaji tupate maarifa yaliyokamilika,
we are to obtain full knowledge, full truth.
ukweli uliokamilika. Yesu anasema kwenye Yohana 8:32,
Jesus says in John 8:32,
utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli.
you shall know the truth and the truth shall set you free.
Sio kweli nusu, kweli.
It is not half truth, truth.
Na Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye kweli yote,
And the Holy Spirit is leading you into the full truth, not half of the truth.
sio nusu ya kweli. Unahitaji kweli yote.
You need the full truth.
Ndio maana sasa moja ya kanuni ya kuweza kupokea rehema za Mungu ni uelewa juu ya hizi rehema za Mungu,
That is why one of the principles of obtaining the mercy of God is the understanding of the mercy of God.
na uelewa huo unaupata kutoka kwenye neno la Mungu.
And you gain this understanding from the Word of God.
Maanake lazima ujifunze juu ya neno la Mungu,
It means you must learn about the Word of God, meditate on the Word of God, listening on the Word of God to gain understanding.
utafakari juu ya neno la Mungu, usikilize juu ya neno la Mungu, upate uelewa, ufanye utafiti, ujisomee mwenyewe, usiishie tu kwenye kutazama mtumishi wa Mungu akiwa anafundisha,
You must do some research. You must do personal study. Do not end up watching a man of God teaching,
lakini baada ya kufundishwa unafuatilia, unakaa unasoma,
but after being taught, you also follow through.
unatafakari.
You meditate.
Nini unachokitafuta ni kupata uelewa
What are you looking for? It is to get understanding
juu ya jambo fulani la kifalme.
about a specific issue in the kingdom.
Tunaposoma Biblia tunapata kanuni, tunapata maelekezo, tunapata maonyo, tunapata ahadi.
When we study the Bible, we gain principles, we gain instructions, we gain warnings, we gain promises.
Kwa kama kuna ahadi ya kupokea rehema,
So if there is a promise to receive mercy,
Mungu mwenyewe amesema tunaporejea kwake anaturehemu.
God himself is saying as we get back to him, he has mercy on us.
Kuna kanuni za kufuata ili kupokea hizi rehema.
There are now principles to follow to obtain this mercy.
Zipo kanuni za kufuata ili kupokea ahadi,
There are principles to follow to obtain promises.
na hizi kanuni zipo ili tuzitii.
And these principles are there in order for us to be obedient to.
Kwa hiyo kutii kanuni
So being obedient to the principles,
ni mlango wa kuweza kupokea ahadi za Mungu.
it is a door of receiving God's promises.
Kwa hiyo rehema za Mungu tunazipokea
So the mercies of God, we can receive them
kwa kufuata kile ambacho neno la Mungu linasema.
by following through with the word of God.
Kwa hiyo unahitaji uelewa juu ya kanuni ya ufalme wa Mungu kuhusu rehema.
So you need understanding about the principles of the kingdom of God concerning mercy.
Ukikosa uelewa, utakosa nini cha kuomba.
If you lack understanding, you shall lack what to pray.
Unaweza kuwa unafikiria kwamba jambo la kwanza alipaswa azungumzie ni maombi.
You might be thinking, oh, the first thing we're supposed to talk about is prayer.
Ni kweli unahitaji kuomba ili kupata rehema za Mungu,
It's true, you need to pray to obtain the mercy of God.
lakini huwezi ukaomba kama huna uelewa juu ya rehema za Mungu.
But you can't study, you can't pray if you don't have the understanding about the mercies of God.
Utakuwa ni mtu ambaye unatupa mawe gizani na uelewi nini kipo,
You'll be throwing stones in the darkness without understanding what is there.
ila unatarajia chochote kile ambacho kipo kichakani kitakurupuka kikimbie.
And you are hoping that anything which is in the bushes might run away.
Hatupaswi kuwa na maombi ya namna hiyo waamini.
That is not the kind of prayer for believers.
Tunapaswa tuwe na maombi yenye uelewa.
We are supposed to pray with understanding.
Tukisema tunaomba kwa ajili ya rehema kwenye maisha kwetu,
As we say, we are praying about mercy in our life, mercy in our family, mercy of our children, mercy of our parents, relatives and other associates, mercy over the nation of Tanzania, mercy over your nation.
rehema kwenye familia zetu, rehema kwa watoto wetu, rehema kwa wazazi wetu, ndugu jamaa na rafiki, rehema juu ya taifa la Tanzania, rehema juu ya taifa lako. Basi tuwe na uelewa wa nini tunachokiomba kwa hakika.
Then you should have understanding of what we are praying. We should have deep understanding of it.
Kumbuka ya kwamba unaposema neno rehema, ni neno moja ambalo linafupisha sentensi
Remember, when you say the word mercy, it is one word which is compressing a sentence, more than one sentence.
zaidi ya moja. Kwa lazima uelewe unapotamka rehema unatamka nini.
So you must understand when you are saying mercy, what are you saying?
Hayo yote ni uelewa katika neno la Mungu.
All of this is understanding in the word of God.
Ukisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 anasema,
Ephesians 5:17, the word of the Lord says,
kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Moja ya kitu ambacho unahitajika kukielewa katika neno la Mungu
one of the things we should understand in the word of God,
ni mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Mungu wetu.
it is the will of God, the will of our God.
Ni yapi mapenzi yake juu ya maisha yetu?
What is His will over my life?
Ni yapi makusudi yake juu ya maisha yetu?
What is His purpose or intention over my life?
Kwa hiyo lazima utambue kwamba Mungu anataka nini kwetu,
So you must understand, no, what does God want from us?
shauku yake ni nini kwetu.
What is His desire over us?
Kwa hiyo kwa habari ya rehema za Mungu, unajua kwamba mapenzi ya Mungu ni rehema kwetu,
So about the mercies of God, you know that the mercies of God, the will of God, it is mercy unto us because He loves us.
kwa sababu anatupenda. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7,
2 Timothy chapter 2 verse 7.
yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Paulo anamwambia Timotheo yale mambo aliyomfundisha
Paul is telling Timothy that the things which he has taught him on the foundation of the word of God, he should abide by them.
katika msingi wa neno la Mungu ayazingatie, ajifunze zaidi.
He should learn deeper.
Kuyafahamu ni kuyatafakari,
To understand is to meditate.
ni kujifunza, kuchukua hatua ya kufanyia kazi, kutafuta uelewa zaidi.
It is to learn. It is to take an action towards doing it, searching for deeper understanding.
Na anamwambia kwamba hataweza kufanikisha peke yake,
And he's saying he cannot do it alone,
ila Mungu atampa uelewa,
but God will give him understanding.
atampa akili, uelewa juu ya yale ambayo amemfundisha, ili atembee katika haya.
He will give him brain, understanding and intellectuality in the things he has taught him so that he can walk in it.
Kwa nini tunasema pointi ya kwanza ya kupokea rehema za Mungu ni kupata uelewa kwanza?
Why are we saying the first thing to receive the mercy of God is through understanding?
Kwa sababu ukishaelewa juu ya neno la Mungu linavyozungumza
It is because when you understand what the word of God says,
na ukaelewa package nzima ambazo ipo katika neno la Mungu,
and when you understand everything contained in the word,
nikimaanisha ahadi, kanuni, maelekezo na maonyo,
meaning promises, principles, directives, and warnings,
haya yote yanakuongoza kwenye utii.
all of this leads you to obedience.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza akatii sheria ya Mungu.
So there is no one who can be obedient to the law of God.
Hakuna mtu anayeweza akatii juu ya kile ambacho ni kanuni za Mungu.
There is no one who can be obedient to what is called the principles of God.
Hakuna mtu anayeweza akafuata kanuni za ufalme
There is no one who can follow the principles of God
kama hajapokea uelewa juu ya ufalme wa Mungu
if they have not gained understanding of the kingdom in a specific area.
katika eneo fulani. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wa kujifunza juu ya kanuni za rehema za Mungu
So we are also responsible on learning the principles of the
ili kutafuta sehemu ya uwajibikaji wetu.
so as we can learn of our responsibility.
Tuchukue wajibu wetu
For us to take our responsibilities by responding with obedience in what the word of God says,
wa mwitikio wa utii kwenye kile neno la Mungu linasema, ili Mungu afanye nafasi ya kwake ya kuturehemu au atimize wajibu wa kwake.
so that God might make room to have mercy on us, so that he can also do his responsibility.
Kwa hiyo unajifunza asili ya Mungu, unajifunza sifa ya Mungu, kama tulivyoona kwamba Mungu ni upendo, kama tulivyoona kwamba Mungu ana shauku ya kusamehe, Mungu ana shauku ya kusaidia, anataka kusaidia, anataka kusamehe.
So you are learning the nature of God, you are learning the attributes of God, just as we have seen God is love, just as we have seen God is desiring to forgive, God is desiring to help. He wants to help. He wants to forgive.
Wakati wote moyo wake ni wa rehema,
All the time his heart is full of mercy.
ni mwingi wa rehema, kwa sababu amejaa upendo.
He is full of mercy because he's full of love.
Kwa hiyo kama mwamini anapaswa muelewe Mungu wake namna hii.
So as a believer, you must understand your God in this sense.
Hii inasaidia kuweza kuwa kujenga imani.
This helps to build up faith.
Ukishapata uelewa wa neno la Mungu,
If you obtain the understanding of the word of God,
uelewa sahihi unajenga imani sahihi,
the right understanding builds up the right faith.
uelewa mbovu unajenga imani mbovu.
Wrong understanding builds up wrong faith.
Kwa hiyo uelewa utakaopata juu ya rehema za Mungu kwenye neno lake
So the understanding you're going to gain about the mercies of God in His word
itakusaidia kujenga imani ya kupokea rehema za Mungu,
will help you to develop the kind of faith necessary to receive the mercy of God.
kwa sababu tayari umeelewa rehema za Mungu ni nini.
Because you've already understand what the mercy of God is.
Imani yako itajengeka juu ya kupokea hizi rehema za Mungu.
Your faith will now build up on getting the mercies of God.
Kwa hiyo wakati wote utaamini kwamba ninapoomba rehema kwa Mungu,
So you continually believe that when I pray for mercy, indeed God is forgiving me.
hakika Mungu ananisamehe, hakika Mungu ananisaidia, hakika Mungu ananishika mkono, hakika Mungu ananiinulia watu kwa ajili ya maisha kwangu, hakika Mungu ananiongoza, amenipa uelekeo mahala ambako nimepoteza uelekeo.
Indeed God is helping me. Indeed God is holding my hand. Indeed God is raising people for my life. Indeed God is directing me. He's giving me directives in places that I lost directives.
Imani yako inajengeka kupokea kitu.
Your faith is being built up to receive new things.
Kwa hiyo unapoingia hata kwenye maombi unakuwa na imani
So even as you enter in prayer, you become faithful about your prayer of mercy towards God, because you know what God is doing.
juu ya maombi yako ya rehema kwa Mungu, kwa sababu unajua Mungu anafanya kitu. Haleluya!
Hallelujah.
Ukisoma Zaburi sura ya 25 mstari wa 10
Psalms 25 verse 10.
anasema njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia ya Bwana ni kweli,
The way of the Lord is true.
njia ya Bwana ni halisi.
The way of the Lord is real.
Yeye akisema kwamba anarehemu, hakika anakurehemu.
If he says he's having mercy on you, indeed it is so.
Ukianza kutembea kwenye kanuni za kwake,
If you start walking in his principles, it means in his will, then he sponsors you.
maana yake kwenye mapenzi ya kwake, yeye anakufadhili, anakurehemu, anaanza kukusaidia.
He helps you. He starts helping you.
Ndio maana anasema njia ya kwake ni kweli,
That is why he's saying his path is true.
imesheheni fadhili.
Yeah, it has a lot A lot of mercy.
Amejaa rehema.
He is full of mercy.
Kwa hiyo yeyote ambaye anashika agano lake, maana yake anashika njia yake, kanuni zake, yeye anamrehemu, anapata uzoefu wa msaada wa Mungu.
So whomsoever abides to his covenant is abiding to his principles, his ways, then he has mercy over them. They get to experience the help of God.
Ukisoma Isaya sura ya 17 mstari wa 18, anasema nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia afya, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomlilia.
Isaiah 17:18.
Mungu anazungumza hapa kwamba kwa sababu ameziona njia za mtumishi wake,
God is saying here, because he has observed the ways of his servant, he has observed the ways of the nation, he has observed the way of the family, that they have returned, they have departed from doing evil, they are obedient now.
ameziona njia za taifa, ameziona njia za familia, ya kwamba wamegeuka, wameacha njia zao mbaya, wameanza kutii kanuni. Yeye atawaponya, atafanya urejesho, atawafungua, atawaongoza.
Then he will heal them, he will restore them, he will deliver them, he will guide them.
Ile amani iliyopotea anairejesha, tumaini lililopotea anarejesha, huzuni iliyoingia anabadilisha kuweka faraja
The lost peace is being returned, the lost hope is being returned. He changes sadness with joy
kwako wewe na wote wakuzungukao.
unto you and everyone around you.
Hiki ndicho Mungu anachokifanya, kwamba ukisharejea kwenye njia sahihi, ukamjua yeye, ukakaza kumpenda,
This is what God is doing. That when you return on the right path and know Him and persist in loving Him, then He saves you.
yeye anakuokoa. Na kama ambavyo tumeona kwenye vipindi vilivyopita ya kwamba kumjua Mungu ama kumpenda Mungu ama kushika njia yake ni kutokana na uelewa.
And as we have seen in sessions, that knowing God or loving God or abiding to His ways, it is out of understanding.
Kumpenda Mungu ni kumtii Mungu, kuijua njia yake, maanake ni kuishika na kuitii sheria yake.
Loving God, it is of being obedient. Knowing His ways means it is by abiding and being obedient to His principles.
Hiyo yote ni udhihirisho wa kumpenda Mungu.
All of that is the manifestation of loving God.
Hivyo Mungu anapoona hali hiyo,
Therefore, when God observes such kind of a situation, He returns to you also, and He revives you and restores you and keeps you.
anarejea kwako pia, anakuuisha na kukusaidia. Kwa hiyo huwezi ukamjua Mungu, huwezi ukarejea kwenye njia yake, na huwezi ukasema nampenda Mungu kama hujamuelewa yule Mungu.
So you cannot know God, you cannot be restored to His ways, and you cannot say you love God if you have not understood Him.
Ndio maana pointi ya msingi ya kutembea na Mungu na kupata uzoefu wa rehema za kwake ni lazima kuelewa juu ya rehema hizi,
That is why the key point of walking with God and experiencing His mercy, you must be having understanding of His mercies.
umwelewe Mungu katika rehema za kwake, itakupa wepesi wa kujenga imani
You must understand God in His mercies. It shall give you an easy time of building up your faith to receive the mercy of God.
kupokea rehema za Mungu. Hii ndio namna ya kwanza ama kanuni ya kwanza ya kupokea rehema za Mungu.
This is the first principle to obtain the mercies of God.
Napaswa nizingatie, unapaswa ulizingatie.
I must abide by it. You must abide by it.
Kanuni ya pili haishii tu kwenye uelewa.
The second principle, not only do you end up in understanding, after now you have gained understanding about the mercy of God, the person with the understanding of the mercy of God,
Baada ya kuwa sasa umepata uelewa juu ya rehema za Mungu, mtu ambaye amepokea uelewa wa rehema za Mungu anaingia katika hatua hii ya pili ama kanuni hii ya pili ambayo ni ya kuonyesha rehema kwa watu wengine.
they enter in another stage, the second stage, or the second principle, which is showing mercy to other people.
Kile alichojifunza juu ya sifa za Mungu, ya kwamba Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, anarehemu watu, anawapenda watu, anawahurumia watu, kisha anawarehemu.
What he has learned about the attributes of God, that God is loving, God is merciful, He is having mercy on people, He is loving people, He is compassionate about people, and then He is having mercy.
Na huyo mtu anatambua kwamba yuko kwenye uhitaji wa rehema za Mungu.
And this person acknowledges the need of the mercies of God.
Na moja ya njia ya yeye kama mwamini katika ufahamu wa Mungu kudhihirisha upendo wake
And one of the ways which he can manifest his love in the kingdom, it is being obedient to the principles of God.
ni kutii sheria ya Mungu. Na moja ya sheria ya Mungu ni kuwapenda adui zetu,
And one of God's principles is loving our enemies.
ama moja ya maagizo ya Mungu ni kuwapenda adui zetu.
Or one of his directives, it is for us to love our enemies.
Ni agizo ambalo Yesu analitoa.
It is a command which Jesus gives.
Kwa hiyo mwamini anapaswa aonyeshe rehema kwa mtu mwingine.
So a believer is supposed to show mercy to another person.
Kila mwamini anawajibika kuweza kuonyesha rehema.
Every believer is responsible to show mercy.
Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
In Matthew 5, 6, 5, 7,
Heri wenye rehema, Biblia inasema heri wenye rehema,
the Bible says,
heri wenye rehema,
blessed are the merciful, because they shall receive mercy.
maana hao watapata rehema. Wana baraka wale wanaowarehemu wengine.
Blessed are those who have Mercy on others,
maana na wao Mungu atawarehemu.
because God will also have mercy on them.
Mungu anarehemu.
God is merciful.
Kwa kila mwamini anawajibika kuonyesha rehema juu ya mtu mwingine, haijalishi ameokoka au hajaokoka.
So every believer is responsible to show mercy on another person. It doesn't matter they are saved or not.
Ni kanuni ya ufalme wa Mungu.
It is a principle of the kingdom.
Mathayo 7:12 anasema, basi yeyote mtakayo mtendee na watu,
Matthew 7:12, that whatsoever you want people to do unto you,
nanyi watendeni hivyo hivyo, maana hiyo ni Torati na manabii.
do unto them also the same, because that is the prophet in the Torah.
Kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 36 pia
Luke 6:36.
anasema, basi iweni na huruma
Then he says you should be compassionate
kama Baba yenu alivyo na huruma.
as your heavenly Father is compassionate.
Mungu anatuagiza juu ya kutenda yale ambayo tunataka tutendewe.
God is ordering or commanding us to do what we want us to.
Kama ukiwa ni mtu wa kutaka kutendewa mambo ambayo wewe hutaki kuwatendea watu wengine,
As God is commanding us to do what we want to be done to us, and you don't want to do what you want being done to you, you are going against the will of God.
unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unaenda kinyume na kanuni za ufalme,
You are going against the principles of the kingdom.
hautapata rehema kutoka kwa Mungu.
You won't obtain mercy from God.
Maombi ya waamini wengi
Most prayers of believers, they want mercy from God.
ni maombi ya kutaka rehema kwa Mungu. Wanataka kusamehewa, wanataka kusaidiwa, lakini wao hawasamehi.
They want to be forgiven. They want to be helped. But they won't forgive.
Rehema kama ambavyo tumeona sifa za rehema za Mungu,
As we have seen the attributes of the mercy of God,
na yeyote ambaye ni mwamini anawajibika kuonyesha rehema kwa mtu mwingine.
and whomsoever is a believer is responsible to show mercy to another person.
Maanake zile zile sifa za rehema
That means those same attributes of mercy, divine mercy,
za kiungu zinapaswa zidhihirike kwa huyu mwanadamu ama huyu mwamini
is supposed to manifest through a believer
anaposema anaonyesha rehema kwa mtu mwingine.
when they say we are showing mercy to other people.
Kwa hiyo wewe kama mwamini unaposema ni una rehema,
So you as a believer, if you say you are merciful,
rehema hizo zinapaswa zidhihirike kupitia msamaha kwa watu wengine.
mercy should be manifest through forgiving other people.
Lazima uwasamehe watu wengine.
You must forgive other people.
Anasema mkiwasamehe watu wengine, nanyi mtasamehewa na Baba yenu aliye juu mbinguni.
He's saying if you forgive other people, you will also be forgiven with your heavenly Father.
Yesu anatupa kanuni ya msamaha.
Jesus is giving us a principle of forgiveness.
Lazima tusamehe ili tusamehewe.
We must forgive to be forgiven.
Hatupaswi kutaka msamaha kwa Mungu na wakati hatutaki msamaha.
We are not required to ask for forgiveness from God without forgiving.
Lakini pia sifa nyingine ya rehema,
But also another attribute of grace, mercy, we should be patient to other people.
lazima tuwe wavumilivu juu ya watu wengine. Lazima tuonyeshe rehema kwa watu wengine kwa kuwavumilia madhaifu yao, kuchukuliana na hali zao,
We should show mercy to other people by being patient their weaknesses, by being patient with them, by being patient with their weaknesses, by being patient with their mistakes.
kuchukuliana na madhaifu yao, kuchukuliana na makosa yao. Pale wanapokosea tuwavumilie.
When they have done wrong, we should be patient.
Pale ambapo wamekuwa wadhaifu tuwavumilie.
When they have become weak, we should be patient.
Maisha ya waamini wengi sio maisha ya kuvumilia udhaifu wa mtu mwingine ama makosa ya mtu mwingine.
For most believers, it is not a life of patience, at the weakness of others, or the wrongdoings of others.
Sio maisha ya subira ya kwamba huyu mtu
It is not a life of waiting. That this person
anafaa apate nafasi nyingine ya kutengeneza, au huyu mtu nichukuliane naye, nimvumilie katika hali aliyo nayo, katika makosa anayoyafanya.
deserves another chance of amendment, or this person, I should be patient with them. I should be patient with them in a given situation, in given wrongdoing.
Kesho hatafanya makosa hayo.
Tomorrow you won't repeat the same.
Ni hali ambayo haipo kwa waamini wengi, lakini ukweli wenyewe ni kwamba Mungu anatuvumilia kama tulivyoona kwenye kipindi kilichopita.
It is for most believers absent, but the real truth, God is patient with us. As we have seen from the previous session, among the attributes of divine mercy, it is patience.
Sifa ya rehema za Mungu ni kutuvumilia, anatuhurumia, na sisi lazima tuvumilie watu wengine
It is having compassion. We are also supposed to be patient to other people, because God is patient with us.
kwa sababu Mungu anatuvumilia. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6
2 Corinthians chapter 9,
anasema, lakini nasema neno hili ili apandaye haba atavuna haba,
he says, I'm saying this word, that for a person who sows little shall harvest little.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Who plants in a cherished way shall also sow in a cherished way.
Na Wagalatia sura 6 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Galatians 6:7-9. Let you not be deceived. God is not mocked.
Chochote kile apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Whatsoever sows a person, so they shall reap the same.
Kile unachokipanda ndicho unachokivuna.
What you sow, it is what you reap.
Ukipanda rehema unavuna rehema.
If you sow mercy, you shall reap mercy.
Mungu atakurehemu, Mungu anakurehemu.
God will have mercy on you.
Na Mungu anatumia watu kuwarehemu watu pia, kwa sababu rehema ni kusaidia.
God is having mercy on you. And God is using to have mercy on other people. Because mercy is to help.
Mungu anatumia watu kukusaidia.
God is using people to help you.
Mungu anatumia mtu kukusaidia, kama ambavyo Mungu anakupa nafasi ya pili ili aweze kukusaidia, ndivyo ambavyo na wewe unapaswa kuwapa watu wengine nafasi ya pili ili uweze kuwasaidia ama waweze kupata msaada.
God is using a person to help you. As God is giving you a second chance, so as He can help you, you should also give other people second chances so that you can help them, so that they might be helped.
Unaweza ukawa ni msaada wa kiroho au msaada wa kijamii na kadhalika.
It might be a spiritual help or a society help, etc.
Lazima uwape watu nafasi ya pili, upande rehema, uwape nafasi ya pili.
You must give people a second chance. You must show mercy. You must give them second chance.
Wamekukosea, wameharibu nafasi ya kwanza uliyowapa, wameivuruga, wamepoteza, lakini bado unapaswa uwape nafasi ya pili, kwa sababu Mungu anakupa nafasi ya pili pia.
They have done you wrong. They have destroyed things. They have destroyed the first opportunity to get them. They are lost. But you still need to give them a second chance. Because God is giving you a second chance the same.
Na unapofanya hivyo, kuonyesha rehema kwa watu wengine, Mungu anakurehemu, Mungu anakurehemu, anazidi kukupa nafasi.
As you do that, showing mercy to other people, God is having mercy on you. God is having mercy on you. He gives you more chances.
Lakini haishii hivyo tu, unapaswa kuonyesha rehema kwa kusaidia watu, kuwasaidia watu kwa kadiri ya uwezo ulionao.
But it doesn't end up there. You are supposed to show mercy by helping people, by helping people as possibly as you can.
Usikome kusaidia watu, kwa sababu Mungu ni wa rehema na rehema zake zinazidika kwa kusaidia.
You should not stop helping people because God is merciful and His mercy is manifest in helping.
Na wewe unapoonyesha rehema kwa watu,
And as you show mercy to other people,
msaada lazima uzilike kwa watu ya kwamba unawasaidia.
help is manifested also to other people that you are helping them.
Unapochukua hatua ya kumsaidia mtu, maanake umemhurumia mtu kutoka kwenye msukumo wa upendo.
As you take a step in helping someone, it means you have had compassion on them from the life of love.
Haujaishia kumhurumia, umechukua hatua za kitendo cha huruma, umemrehemu, umemsaidia, na Mungu atakusaidia kwa sababu umepanda rehema, utavuna rehema.
And you have not only not end up having compassion, you have taken an action of compassion. You have had mercy. You have helped. And God will do the same for you. Because you have sowed mercy, you shall reap mercy.
Umepanda kusaidia watu, na yeye Mungu atakupa rehema, atakurejeshea rehema, atatenda hivyo kwa ukubwa kwenye maisha kwako.
You have sowed helping people, and even God will give you mercy. He will restore for you mercy. He will do it mightily in your life.
Kwa hiyo usipuuzie juu ya matendo ya rehema.
So do not be ignorant about the actions of mercy.
Hakikisha kile ambacho unakitaka kama rehema za Mungu unakifanya kwa watu wengine.
Make sure what you need as the mercies of God, you do it to other people.
Hii ni kanuni ya kupokea rehema za Mungu.
This is a principle of receiving the mercies of God.
Jambo jingine la kuisha ama kupokea rehema za Mungu,
Another thing, to obtain the mercies of God, another principle, it is praying in the Word.
kanuni ya kupokea rehema za Mungu ni kuomba katika neno. Kuomba katika neno.
Praying in the Word.
Kwa nini kuomba katika neno?
Why praying in the Word?
Kwa sababu pointi ya kwanza tunasema lazima uelewe neno la Mungu juu ya rehema zake, na tukasema katika kuelewa, kujifunza neno la Mungu unapata uelewa.
Because the first point we say, you must understand the Word of God about His mercy. And you have said in understanding, in learning the Word of God, you gain understanding.
Unachojifunza ni nini kwenye neno la Mungu?
What are you learning in the Word of God?
Unajifunza juu ya ahadi za Mungu, kanuni za Mungu, maonyo, maagizo, sheria ya Mungu.
You are learning the promises, the principles, the warning, the directions, the law.
Kwa hiyo unagundua kwamba kuna sehemu ya wajibu wa kwako
So you are understanding your responsibilities in the Word of God.
kwenye neno la Mungu. Palipo na ahadi
Where there are promises,
kuna kanuni, na kanuni ni juu ya wajibu wa yule anayehitaji ahadi.
there are principles. And principle is concerning the responsibility of the one in need of the promise.
Mtimizaji wa ahadi ana wajibu wa kwake pia.
The fulfiller of the promise also has their responsibilities.
Kwa hiyo tunaposema kuomba katika neno,
So when you say praying in the Word,
maana yake ni umeelewa neno la Mungu, umetambua nafasi yako kwenye neno la Mungu, umejua wajibu wako.
it means you have understood the Word of God. You have identified your place in the Word of God. You have understood your responsibility.
Sasa unachukua wajibu wako, unatii kile ambacho ni kanuni za Mungu ili kupokea ahadi fulani kwenye neno lake.
And now you are taking up your responsibility. You are becoming obedient to what is the principles of God, so as to obtain a certain promise in His word.
Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, unaomba ukiwa katika neno,
So as you enter in prayer, you are praying while you are in the Word.
maana yake upo katika utii wa neno, umetambua ni nini napaswa nifanye ili kupokea hiki kitu.
It means you are in obedience to the Word. You have understood what you are supposed to do to receive a certain thing.
Kwa hiyo kama unaomba juu ya rehema za Mungu,
So as you are praying for the mercies of God,
umetambua kwamba wajibu wangu ni upi katika kupokea rehema za Mungu.
you have also understood your responsibility in obtaining mercy.
Kwa hiyo umetii kanuni za Mungu,
And now you are obedient to God's principles.
umetii sheria ya Mungu, umetii neno la Mungu.
You are obedient to His laws. You are obedient to His word.
Unapoomba unasubiri juu ya wajibu wa Mungu kwako,
As you pray, you are now waiting on the responsibility of God unto you.
kwamba Mungu, sasa nimerejea, ninahitaji rehema zako.
That God now have returned. I need your mercy.
Umesema nikitubu nikaziacha njia zangu mbaya, nikakurejea wewe, nikakulilia kwa kuomba, wewe utashuka, utasikia maombi yangu, utanisamehe na kuniponya.
You have said, if I shall ask for forgiveness and depart from my Evil doings and return to you and cry unto you by praying, you shall descend and you shall listen to my prayer. You shall forgive me and heal me.
Kwa hiyo umechukua wajibu wako
So you have taken up the responsibility of returning and departing from evil.
wa kurejea na kuacha mambo mabaya. Umetembea katika kanuni.
You are walking in principle.
Wewe unapoenda kuomba, unaomba katika neno, umeelewa neno.
Now, as you are going to pray, you are praying in the word. You have understood the word.
Ndio maana tukasema lazima mtu aelewe kwanza neno.
That is why we say you must have understanding first.
Kwa hiyo unaomba kwa ajili ya rehema za Mungu kwenye maisha yako.
So you are praying about the mercy of God in your life.
Kitabu kile cha Isaya sura ya 62 mstari wa 7,
Isaiah 62 verse 7.
wala msimwache akae kimya
Then you should not be silent
mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa daima, na kufanya kuwa sifa duniani.
until he has made strong Jerusalem and has made it a wonderful thing throughout the world.
Haunyamazi, hauombi mara moja ukamaliza.
You shall not be silent. You shall not pray once and stop.
Unaomba kwa mwendelezo, unaomba kwa bidii,
You should pray continually. You should pray. You should pray in consistency.
kwa kuendelea kila wakati mpaka umepokea hizi rehema za Mungu.
In consistency every time until you have obtained mercy.
Unalia mbele za Mungu kwa ajili ya rehema za Mungu, na uombi kwa kiburi, uombi kwa kumwamuru Mungu, unaomba kwa unyenyekevu, pasipo kiburi, pasipo majivuno, pasipo kujihesabia haki, bali kwa unyenyekevu wa moyo unashuka mbele za Mungu, unalia kwa ajili ya rehema, unamuomba Mungu rehema, na Mungu wa rehema lazima atakurehemu mpaka pale atakapoonyesha rehema.
You cry unto him for his mercy. And you don't pray out of pride. You don't pray by commanding God. You are praying in humbleness, without pride, without pride, without being self-righteousness, but in humbleness. You descend unto God. You cry. You pray to God for mercy. And the mercy for God must have mercy on you. Until when he shows mercy, do not stop praying.
Usikome kuomba. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Matthew chapter 7, 7 to 8. He says, pray and it shall be given unto you. Seek and you shall find. You should argue and it shall be opened.
Usiache kuomba, omba mpaka umepokea rehema za Mungu.
Don't stop praying. Pray until you have received the mercy of God.
Lia mbele za Mungu mpaka umepokea rehema za Mungu.
Cry unto God until you have received his mercy.
Unapoomba rehema, unaomba juu ya msamaha.
When you pray for mercy, you are praying for forgiveness.
Unapoomba juu ya rehema, unapoomba rehema za Mungu, unaomba juu ya kusaidiwa, unaomba juu ya msaada wa Mungu.
When you pray for mercy, you are praying for help. You are praying for God's help.
Kwa hiyo endelea kuomba mpaka upokee msaada wa Mungu.
So continue praying until you have received God's help. God's help.
Usiache kuomba, endelea kuomba.
Don't stop praying. Continue praying.
Luka sura 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Luke 18 verse 1. He told them this example. It is supposed to pray unto God daily without losing hope.
Yesu anasisitiza juu ya maombi, anasema usiomba wala usikate tamaa.
God is insisting on prayer. He's saying pray and don't lose hope.
Umeomba na bado hujaona matokeo.
You have prayed, you don't see results.
Umehitaji rehema kwenye biashara yako, umehitaji rehema kwenye kazi yako, rehema kwenye familia yako, lakini bado unaona ni kama giza limetanda.
You need mercy in your business. You need mercy in your work, mercy in your family. But you see as if darkness is still prevailing.
Nataka nikukumbushe Yesu alivyosema ya kwamba usikate tamaa katika kuomba, usichoke kuomba, endelea kuomba, omba mpaka uone matokeo, omba mpaka uone udhihirisho wa rehema za Mungu, experience udhihirisho wa rehema za Mungu,
I want to remind you what Jesus said. That don't lose hope in praying. Don't get tired in praying. Continue praying. Pray until you see results. Pray until you see the manifestation of mercy of God. Until you experience the manifestation of His mercy.
upokee hizi rehema za Mungu.
So as you can obtain this mercy.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribia kiti cha neema
Hebrews 4:16. He says we should go unto the throne of grace with confidence to obtain mercy and obtain grace which can help us in times of need.
kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunahitaji kupokea rehema na tunapokea rehema kutoka kwenye kiti cha neema
We need to obtain mercy. We obtain mercy from the grace, from the throne we obtain mercy from the throne of mercy by going near unto that throne.
kwa kukikaribia hiki kiti cha neema, na tunakikaribia kupitia maombi.
And we can go near to that throne through prayer.
Tunaenda kwenye kiti cha neema kupitia maombi.
We go to the throne of grace through prayer.
Tunasimama mbele za Mungu kutaka rehema kupitia maombi.
We stand before the Lord asking for mercy through prayer.
Kwa hiyo tunaomba rehema mbele za Mungu,
So we are asking and praying for mercy to God.
tunazungumza na Mungu wetu kutaka rehema.
We are speaking to our God, asking for mercy.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 15 anasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua.
In Jacob 5:15, and by praying in faith shall deliver a sick one, and the Lord shall raise them up.
Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Even if they have committed sin, they shall be forgiven.
Kuna mambo mawili hapa Anazungumza juu ya hali ya ugonjwa wa mtu huyu, lakini wakati huo anazungumza juu ya dhambi ambayo anaweza akawa nayo.
There are two things here. He's speaking about sickness of the person. At the same time, he's speaking about the sin that this person might have done.
Kwa hiyo kama ana dhambi atasamehewa na ugonjwa wake ataponywa kwa sababu ya kuomba kwa bidii.
So if they have sinned, they shall be forgiven, and their sickness, they shall be healed because of praying in persistence.
Hii sentensi inaonyesha rehema za Mungu.
This sentence shows the mercy of God.
Kusamehewa dhambi ni udhihirisho wa rehema za Mungu, upande mmoja wa rehema za Mungu
The forgiven sins is the manifestation of God's mercy, one of the sides of God's mercy concerning forgiveness.
kuhusu msamaha, na upande wa pili juu ya kuponya ugonjwa
And the other side, it is being healed.
ni juu ya upande wa pili wa rehema za Mungu kuhusu kusaidiwa.
It is the other side of God's mercy, which is help.
Kwa hiyo Mungu anakusaidia.
So God is helping you.
Inaweza ikawa si ugonjwa, lakini inaweza ikawa ni changamoto katika nyanja mbalimbali za maisha.
It might not be a sickness. It might be a challenge in a certain area of your life.
Mungu anakusamehe, lakini anakusaidia juu ya utata unaopitia.
God is forgiving you, but also is helping you according to a certain kind of hardship you went through.
Kama ni udhaifu, anaiondoa, anakupa nguvu kwa sababu anakurehemu.
If it is a hardship, he's taking it away. He's giving you strength because he's having mercy on you.
Ukienda mbele zake kwa kulia, kutaka rehema, usiache kuomba, unaomba, unaomba.
When you go before him in prayer, in crying, asking for mercy, don't stop praying. You keep on praying. You keep on praying.
Unapoomba, anasema kule kuomba kwa imani, unaomba kwa imani.
As you pray, it says by praying, praying in faith, praying in faith.
Na kama nilivyokuambia, kuomba kwa imani inazaliwa kwenye kuelewa kile ambacho Mungu anazungumza kwa habari ya rehema kwenye maisha yako, kile ambacho Mungu anaweza kufanya.
As I've told you, praying in faith is born through understanding what God is saying about mercy in your life, what God can do.
Ukishakielewa kinajenga imani.
When you understand it, builds faith.
Ukiingia kuomba katika uelewa wale ambao umejengeka uliozaa imani,
As you enter in praying by understanding, which the understanding which has brought up faith, your prayer will be faithful, and you must see results.
maombi yako yatakuwa ni ya imani na lazima utaona matokeo. Mungu atakusamehe na atakusaidia, ataachilia msaada, ataachilia msaada.
God will forgive you and will help you. He will release help. He will release help.
Mungu atakupa kibali, atakupa kibali panapohitaji kibali, atakupa nguvu panapohitaji nguvu, atakuinulia watu kushika mkono unapohitaji watu, katika jina la Yesu.
God will give you, God will give you favor where it is needed. God will give you strength. He will raise for you people when you need people in the name of Jesus.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 1 mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu,
First John 1:9. And if you ask for forgiveness of our sins, he is faithful and just
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
that he will take away our sin and cleanse us from every iniquity.
Mungu ana uwezo wa kutusamehe, ila tu tukiziungama dhambi zetu.
God is able to forgive us only if we confess our sins.
Tukiziungama dhambi zetu, anatusafisha na udhalimu wote.
If we confess our sins, he cleanses us with every kind of iniquity.
Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza.
He says he looks at his way to fulfill it.
Mada yeye amezungumza katika neno lake hili, basi tunapomrudia kwa kutaka rehema
As long as he has said in his word, as we return to him asking for mercy, in praying, asking for mercy, he looks unto his word and he fulfills it because of his love and his mercy.
katika kuomba kwetu, tukitaka rehema, analiangalia neno lake na analitimiza kwa sababu ya upendo wake na huruma zake, anaturehemu, anatusamehe, anatusaidia.
He is having mercy on us. He is forgiving us. He is helping us.
Nataka nikwambie wakati huu Mungu yuko tayari kukurehemu.
I want to tell you something. God is ready to have mercy on you.
Haijalishi umepoteza muda, haijalishi umekuwa na maisha yasiyokuwa na amani, yasiyo na furaha, maisha ya maumivu, lakini Mungu anasema ukisharejea ukaungama dhambi zako kwa kuomba kwa imani, ukiendelea kuomba pasipo kukata tamaa, yeye ni Mungu wa rehema, anakusamehe na anakusaidia kutoka katika kifungo ulicho nacho, anakuweka huru
It doesn't matter you have wasted time. It doesn't matter you have not had peace. You have not had joy. A life of pain. God is saying, when you return and confess your sin, in praying, through faith, continuing to pray without losing hope, He is full of mercy. He is forgiving you and is helping you to get out of the bonds you have been put in. He sets you free in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Unaweza kusema nimesikia habari hii juu ya kanuni za kupokea rehema, na sasa nimefuatilia kwa upana, nimeelewa juu ya hili ya kwamba rehema za Mungu ni juu ya upendo wa Mungu, na rehema za Mungu hizi zinanihusu mimi ambaye ninahitaji msamaha, ninahitaji msaada, na hakika wakati huu niko tayari kuomba juu ya kupokea rehema za Mungu, nipate msamaha wa Mungu
You can say now, I have heard of this news concerning the principles on how to obtain mercy, and I've deeply understood. I've understood concerning this issue that the mercy of God, it is through the love of God. And this mercy of God, it is about me who is in need of forgiveness, in need of help. And surely now, I am ready to pray about receiving the mercy of God to get the Forgiveness of God
na nipate utatuzi kutoka kwenye changamoto nilionayo, yaani kusaidiwa.
and to get solution from my hardship, meaning to be helped.
Mungu yuko tayari kukusaidia kwa rehema zake.
God is ready to help you through His mercy.
Unaweza ukafuatisha maombi haya kama wewe ni mtu ambaye unahitaji kupokea rehema za Mungu na ulikuwa umemwamini Mungu tayari,
You can follow along in this prayer. If you want the mercy of God and you are already a believer, you are born again already by believing in Jesus as your personal Lord and Savior.
ulikuwa umezaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe ambaye haujamwamini Kristo, hii ni nafasi yako kumpa Yesu maisha yako ili akusamehe dhambi zako, na wakati na kuongoza katika maombi utapokea msaada wa Mungu mara moja baada ya kupokea Yesu kwenye maisha yako.
And for you who did not receive Jesus, this is your opportunity. Give Jesus your life so that he might cleanse you of your sins. And as I guide you in prayer, you shall receive God's help immediately after receiving Jesus in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Acha nianze kukuombea, kukuongoza wewe ambaye tayari ulikuwa umeamini
Let me start by praying for the one who you are already a believer and you have gone through a certain kind of challenge.
na umepita katika utata fulani, unahitaji rehema za Mungu.
You need the mercy of God.
Sema, Bwana Yesu, ninahitaji rehema zako.
Say, Lord Jesus, I need your mercy.
Nimekuwa nikitamani kupokea rehema zako, lakini nimekuwa si mtu unayeonyesha rehema kwa watu wengine.
I've been thirsting for your mercy, but I've not been a merciful person.
Ninaomba unisamehe, nianze upya, niwe mtu wa kuonyesha rehema.
I ask for your forgiveness. Let me start afresh. Let me be a merciful person.
Ninatubu dhambi zangu,
I ask for forgiveness of my sins.
ninarejea tena, naomba unisaidie Bwana, chochote kilichoharibika kwenye maisha yangu niuishe tena kwa rehema zako, nisaidie kusimama katika jina la Yesu.
I return again. Help me, Lord. Anything destroyed in my life, revive me again through your mercy. Help me to stand again in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako,
For the one who wants to give your life to Jesus, say, Lord Jesus, I have heard about your news, that you are merciful to people.
sema, Bwana Yesu, nimesikia habari zako ya kwamba unarehemu watu, unawasamehe dhambi zao, unawasaidia kutoka kwenye kifungo cha adui, unawaweka huru.
You forgive their sins and you help them to get out of the darkness and you set them free.
Nami niko tayari, ninahitaji kusamehewa na kupokea msaada wako.
And I'm ready. I need to be forgiven and to receive your help.
Ninakuhitaji uwe Bwana na Mwokozi wa maisha kwangu.
I need you to be my Lord and my Savior of my life.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
I reject the devil and all his works.
Kuanzia leo ninakataa kurudi nyuma tena,
From today, I reject moving backward.
ninaamua kwenda mbele, naenda mbele na wewe milele kwa msaada wako katika jina la Yesu.
I decide to move forward. I move forward with you forever with your help. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu aliyekupokea wewe siku ya leo, ewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninaamuru uzima juu yake.
Father, in the name of Jesus, this person who has received you today, Jesus, may you be his personal Lord and Savior. I command restoration unto him.
Ewe Bwana, kwa Roho yako Mtakatifu, uzima wako ukawe juu yake
Jesus, through your Holy Spirit, may your life be unto them in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Na kila mamlaka za adui,
And every authority of the devil, let it be sickness, let it be demons, any weakness, I command them to depart from his body in the name of Jesus.
iwe ni magonjwa, mapepo, udhaifu, ninaviamuru vikatoke kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Vifungo vya nguvu za giza vikatoke ndani yake, vikamwachie huru na kutangazia uhuru wakati huu.
Any binds of the darkness, be depart from him. Let him be free. I declare freedom now.
Kuwa huru sasa, kuwa huru sasa katika jina la Yesu.
Be free right now. Be free right now. In the name of Jesus.
Kuwa mzima sasa, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Be healed. Receive healing in the name of Jesus.
Wewe ambaye umerejea na umetengeneza na Mungu wako, Mungu anakurehemu.
For you who is restored and you have amended with God, God is merciful.
Ninakuombea rehema, ee Bwana Yesu, ukamrehemu mtu huyu, ukamsaidie anapohitaji msaada wako katika jina la Yesu.
I pray for mercy. Lord Jesus, have mercy on this one. Help this one when he needs your help. In the name of Jesus, I pray and I give thanks that it is done unto you.
Ninaomba nikishukuru ya kwamba imekuwa kwako ni katika jina la Yesu.
It is in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.
May the heavenly God bless you.
Kama umempokea Yesu kwa mara ya kwanza,
If you have received God for the first time,
andika kwenye comment ya kwako ya kwamba nimeokoka, basi tutakusaidia mara moja kujua namna gani sasa utaendelea na safari mpya hii ya maisha ya wokovu
write on our comment section that I am saved, and we shall help you immediately to guide you on how now you can move on this path of salvation
na kupata msaada wa haraka
and to give you immediate help or initial steps when you start the journey of this new life of salvation.
ama hatua za mwanzo unapoianza safari hii ya maisha mapya ya wokovu. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu.
May the heavenly God bless you in Jesus' name.
Amen.
Amen.